Lakini wacheni tusemezane ukweli hapa hapa, sio mahali kwingine, hapa kwa Kendi. Kwa nini ni Wakisii tu ndio wanakufa sana katika hii Gulf? Kwa nini? Airport kila wakati ukiangalia ni Wakisii tu wanalia pale airport. Kwa nini wasichana wetu ambao ni Wakisii katika hii Gulf? Na mnapoambiwa ukweli, mnapoambiwa badilisheni tabia zenu, hamtaki kusikia. Kazi tu ni kutuhusiana, sijui embere, sijui nyuma, sijui iende, maneno ambayo hata ieleweki na Wakenya. My friend, ni vizuri, it is good muanze kuangalia ni nini inawakula huko nyumbani. Angalie na mwache na hii mambo, hata mambo iki hapa mnaongea Kikisii, watu wengine wasijue. Ni vizuri mjichunguze, muulize maancestor, mna deni yao, muwalipe mapema ni mapema. Anyway guys, make sure mmesubscribe na mmeenda pale kwa YouTube Ken, mmewatch video zangu pale, mmesubscribe na mshare. Lazima tusemezane wa ukweli, tusaidiane mapema. Hatutaki watu wakufie hii.
So guys, mi na support huyu jamaa wa Kisii, wasichana wa Kisii guys, wasichana wa Kisii. Hey, yeah. Mi unajua naongea, nishaifanya kazi na Mkisii kwa nyumba ya Mwarabu. Miaka ngapi? 2. Yaani, hey, sijui niseme aje. Na wasichana wa Kisii sijui wanakuwa na story, wanakuwa na kasoro gani? Mi sijaelewa guys. Juu nimekutana na baada, wachana na huyo mwenye tulikuwa na yeye tunafanya na yeye kazi mahali pamoja. Nimekutana na wasichana wa Kisii, wanawake wa Kisii. Mimi mkitaka munitusi, niongeeni, mkitaka kujeni hapa kwa comment section munitusi ama mniambie chenye mtaniambia, but mimi naongea through experience guys. Wasichana wa Kisii minds zao zinakuanga tofauti sana na za wanawake wengine. Yaani hao wanafikirianga kivyao. Yaani kai mimi hata sijui niseme nini. Hata sitaki kuongea sana. Wacha tu niongee kidogo tu. Na hao wenye wako na majina Kerubo, sijui nani Kerubo. Hiyo nayo hata mchunguze wa Kisii. Ni kama hiyo jina Kerubo ni ya wazazi. Sijui Kerubo inakuanga ya msichana ama inakuanga ya mwanaume. Sijui shida jina iko na shida gani? Juu sio kwa university ni sijui somebody Kerubo amenyongwa. Sijui ni wapi somebody Kerubo. Sijui. Hebu mchunguze pia hiyo jina iko na shida gani? But wanawake wa Kisii kuna something wrong. Venye huyu jamaa ameongea. Hey, sijui kama nyinyi mmekutana na mwenye amekaa na mwanamke Mkisii na yeye si Mkisii ndio anaweza sema. Yaani wanawake wa Kisii wako na wazimu ingine yenye si ya kawaida na iwapelekangi mbali. Na that's why wametairiwa. Hiyo nayo inaandamana. Yaani mwanamke Mkisii anaweza kuudhi, anaweza kuudhi na anaweza kukutafuta for no reason. Akutafute, anataka hata yani akukoseshe amani. My friend, huyo msichana nilifanya na yeye 2 years. Tulikuwa tumeajiriwa na mdosi mmoja. Tulikuwa hatukuwa mahali pamoja, but tulikuwa tunapatananga sana. Tulikuwa tunafanya kazi mahali pamoja wakati nyingine. Wakati ile ingine kila mtu alikuwa anafanya kazi mahali pake. But wakati tumepatana, yani ilifika mahali ikakuwa nimejaribu hata kujikaza nivumilie kufanya kazi na yeye, but ikafika mahali mpaka hata wadosi wenye walikuwa wametuajiri wakagundua that hatuelewanangi. Juu mimi alinishinda akili na hata wacha hata mimi kuelewana na yeye, mpaka wale wenye anafanyia kazi wenye ako na wao hawaelewani kabisa, hawaelewani, hawapatani. Walifanya kumvumilia kabisa. Na vitu zingine alikuwa na, yani walikuwa wanajificha kumfanyia vituko juu ya wananiongopa, but walikuwa wanajua ni mchafu. Yani si uchafu ya kuoga ama nini, yani akili yake ni chafu. Yani huyu msichana anaweza kufanyia kitu hata ushangae ni nini, mchawi ama ni nini. Yani behavior za mchawi kabisa. Unafanya kitu makusudi, madharau tu makusudi. Yani ni kama tu mtu akuite unaenda na unajifanya hujasikia kama unaitwa. Yaani makusudi unafanya vitu venye yani unaona hii kitu ni mbaya. Yani unaona huyu mtu ukimfanyia hivi yenyewe ataelewa unamfanyia vibaya. But Kisii ladies, they don't care. Kisii ladies heshima nayo sijui walipeleka wapi. Sijui walipeleka wapi. Anaonanga ni yeye anafaa akuwe mtu, afai yani Aheshimu watu wengine, sijui anafaa aheshimiwe, sijui anafaa afanyiwe nini. Huyo msichana mimi nilikaa na yeye, mimi nikashindwa kabisa. Hata vile tulimaliza contract miaka 2 vile iliisha, haki ni venye tu mimi mwenyewe haki tu, mimi nakuanga tu na roho safi, na nikikuelewa mimi nakaa na wewe venye uko. Na nikiwa tu hivyo nilikuwa nalemewa kukaa na yeye. Wale alikuwa anafanyia kazi, nilikuwa naenda napata hawaongeangi, hawaongeleshanangi. Anakuja inafika mwisho kabisa. Anajua mimi na yeye pia hatuelewani. But ni ile sijawahi kuja kabisa nikamuonyesha vitendo zako, tabia zako hatupatani. Anajua tu simpendezi, but inafika mwisho pale kwa wale anafanyia wao Waarabu wake wanamfika mwisho. Ni kama wanafikiria wamnyonge ama wamfanyie nini. Atakuja mahali niko sasa, atakuja mpaka kwa room yangu. Akuja ananiambia, unajua Joyce, we huko kumeumana. Namuuliza shida iko wapi? Oh, sijui nini nini nilifanyiwa, nikaekewa, nikafanyiwa, nikafanyiwa, So nilikuwa naendanga najaribu kumuongelesha, namwambia hapa na hapa rekebisha, juu hii ndio inafanya ufanyiwe hivi. Hivi ukirekebisha mtaishi vizuri. Na mimi nafikiria amesikia. My friend, hatutakaa sana. The same same thing anairudia. Tabia tu hizo tabia zenye anazirudia kabisa. Wacha tuende kwa wakati kuna sherehe. Unajua Waarabu wanapenda sherehe. Tukutane huko kwa masherehe zao, lazima unajua lazima tuende huko tukutane huko, ndio lazima tufanye kazi. Tunakutana na pia wa Filipino, tunakutana na wa Ethiopia. Lakini kwa hiyo familia yetu tulikuwa sisi wa Kenya wawili, na maybe kama ni Mfilipino atatokezea maybe ni mmoja. Huyu msichana tabia ni ile ile. Kwa macho yangu mwenye na mimi mwenyewe namkatazanga kila siku, usifanye hii, sio mzuri. Madharau, madharau hivi, na ni kwa macho yangu, na wao wakiona tu hivi. Anafanya tu hii kitu, ameifanya tu hivi. Mwarabu fulani ameona. Na nishamkataza, mimi mwenyewe nishamkataza, namwambia usifanye hivi, kama unataka kufanya vitu kama hizi wewe enda fanyia mbali, ama wewe jikaze, hizi mavitu matabia utafanyia ukifika nyumbani. But hawezi acha na hawezi sikia. Hawezi. So mimi nikasema mimi sikutoka huku Kenya na mtu, mimi nitoka peke yangu. Ilifika mahali hata nikainua mikono juu hivi. Nikasema wafanye vile wanaweza fanyana na yeye, mimi siyuko. Bure tu mimi siwezi ongea na Mwarabu nimwambie ati huyu, ati huyu, hiyo nayo sijui. Mimi masengenyo ya kwenda kusengenya Mkenya mwenzangu mimi siwezi fanya. But mimi nilimuongelesha kama sister yangu, mimi akanishinda kabisa, akanishinda. Nakwambia tukikuja kwenda nyumbani, kwa hiyo familia yenye alikuwa anafanyia kazi, kuna msichana alikuwa amejifungua mtoto. Alioleka akajifungua mtoto. So unajua akijifungua waendaki kwa kina bwana yao, akijifungua mtoto analetangwa kwa mama yake, anakaa na mama yake mpaka sijui mtoto anafika umri gani ndio anachukuliwa na bwana yake. So yeye aliletwa kwa kina hapo kwa kina msichana. So huyo alikuwa anakaa na yeye. So unaona kuna mtoto mchanga. Kumbuka before aolewe hawakuwa wanaelewana na huyu Mkisii. Sasa amejifungua. Hii shida yenye imekuwa kwa hiyo mboma. Haki ya Waarabu walikuwa wazuri. Mimi sijawahi ona Waarabu. Sijui Waarabu wenye mnasema wanaekea watu sumu ama wanafanyia watu vibaya wanakuanga wapi. Juu kama ni kuwekewa, huyu hata angewekewa, mimi hata sijui ningesema nini. Juu nijaribu kumwambia ikashindikana kabisa. Vitu zenye alikuwa anafanyia huyu msichana mpaka anasema ati anataka kumuulia mtoto wake. Akiambiwa usioshe hiyo mpira ya kuweka maziwa ya mtoto, usioshe na sabuni, osha sijui na nini, osha nini. Hapana, hataki kusikia. Juu ameambiwa asioshe na sabuni, aoshe aje hivi, hataosha, ataiweka kwa sinki hapo kando. Ikiwa tu chafu hivyo ataiwacha, ataosha vyombo zile zingine zote na hiyo mpira iache pale kando kwa sink. Huyo msichana akikuja apate hiyo mpira hapo, yaani anasikia sijui, yaani sijui afanye nini. Lakini walikuwa wanaogopa baba mwenye hiyo mboma. Wao wasichana walikuwa wameudhika na huyu Mkisii, but walikuwa wanaogopa mwenye mboma kabisa. Huyu msichana anakasirika, yani anajaribu, wanajaribu, wanaongea, wanajaribu, yani huyu Mkisii alitenda kwa hiyo nyumba.
Ayo huyu Mkisii alitenda. Sikudanganyi, mimi niko witness na wasichana wa Kisii nikiwa na huyo mmoja. Na before huyo msichana nilikaa pale kwa training one month, nilikaa na wasichana wa Kisii. Ilikuwa ni vita, kelele, mara sijui nini, mara yani fujo, vifaragasi za huko mpaka tukamaliza mwezi mzima, ni shida tupu pale kwa training, na ni wasichana wa Kisii. Niende tena nikakutana na yeye hapo kwa Mwarabu, ninafanya na yeye kazi. Niliona wakati mrefu, niliona hey. Hata sijawahi angalia nyuma mimi. Wakati nilimaliza contract yangu nilikanyanga hivi. Sijawahi angalia nyuma. Wakisii mimi mwenyewe naweza kueleza venye na nikaanza kuwinda Wakisii. My friend, mahali popote nakutana na mwanamke Mkisii. Kwanza hao wenye wako na wajasoma, wenye wako mwanamke Mkisii mwenye utaipata akiwa tu na akili zake zimesimama vizuri, ako tu kabisa anajielewa, ni wale wenye wamesoma, wale wamesoma. Ukikutana na hii group nyingine hapa chini, my friend, ni shida tupu, shida tupu, stress tupu. Na that's why wasichana wa Kisii mnaachwa, wanaume wenu wanaenda kuoa makabila zingine. Wamejaza Wakamba kwa Kisii land, wamejaza Waluya kwa Kisii land, wamejaza Wajaluo kwa Kisii land. Wakisii wamebaki ma single ladies, ma single mothers, wamejaa Kisii yote, wanawake wote hawana, walizalishwa wakawachwa, walifanyiwa wote wame juu kisirani, mtu kisijui ni nini zinamuingia, wazimu sijui gani, kidogo tu uko na yeye amerukwa akili, sijui anafanya vituko vituko vituko, unashindwa ni wazimu ama ni nini, vituko. Mwenye amejaribu, mwenye amekaa na mwanamke Mkisii kwa nyumba, huyu amejaribu sana. Mi haki ni Wakisii sijawaelewa. Huyu jamaa hajaongea uongo. Aki mimi nimemuunga mkono. Aki, na kama wewe ni Mkisii umesubscribe kwa channel yangu, we aki hauna roho mbaya, uko sawa. Hauko na hiyo roho. Wakisii wako na roho mbaya sana. Aki. Wanawake, mi sijui wanaume, mi sijai kutana na mwanaume Mkisii naweza kuambia wanakuanga hivi na hivi, lakini wanawake, hey, anakuona ni kama anakuonea wivu. Hata anaweza, hata mwanamke Mkisii anaweza kuangalia hata kama umevaa, yani akuonee wivu, akuchukie tu bure. Anaweza kuchukia juu umevaa vizuri kumuliko, anaweza kuchukia juu sijui wewe uko na nini, anaweza kuchukia, yani wanachuki bure tu, visirani bure tu. Haki na mimi nilisema maishani mwangu mimi na Mkisii, haki mimi niliweka hivi. Haki kama umesubscribe kwa channel yangu na wewe ni Mkisii, nakushukuru sana. Wewe roho yako na yangu zinaandamana. Tuko sawa. Bye guys.